Karibu mtazamaji. Maofisa wa polisi eneo la Kenyenya huko kaunti ya Kisii wameanzisha msako wa genge moja linaloaminika kuteketeza ama kutekeleza uhalifu na kuharibu mashamba pamoja na kuchoma nyumba katika sehemu hiyo. Kwa mujibu wa wenyeji, uvamizi huo unaaminika kuwa ulipiga kisasi dhidi ya wanaopinga biashara ya pombe haramu katika sehemu hiyo.
Kwa zaidi ya miezi mitatu, maafisa wa polisi kaunti ya Kisii pamoja na chifu na manaibu wao wamekuwa mstari wa mbele kutekeleza agizo la serikali kuhusu vita dhidi ya pombe haramu. Katika kijiji cha Igorera, hali ni tofauti kabisa. Hii ni kufuatia ujio wa naibu chifu mpya katika kijiji hiki. Wapishi wa pombe wametia hofu wenyeji hapa wanaoshirikiana na serikali kumwaga pombe yao. Katika uvamizi wa hivi punde, familia ya Jacob Mogusu ilinusurika kifo baada ya kuwa miongoni mwa watu waliokuwa mstari wa mbele kusaidia naibu chifu mpya eneo hili kumwaga pombe haramu. Hakuna kilichookolewa hapa ila uhai wa familia yake. Uharibifu uliotekelezwa hapa ni mkubwa mno.
Nilitoka saa 6 usiku nikapata boma iko sawa, nikarudi kwa kitanda kwa nyumba, nikaingia kwa kitanda. Kufika saa 7 na dakika 6 nikasikia sauti ya moto ikanitoa kwa kitanda. Kuamuka kufungua nikapata nyumba imechomwa. Ilikuwa moto ilikuwa imefika huko juu.
Serikali yetu, chifu wetu Assistant Chief Anna pamoja na Chifu Mageto na wengine, muingie kwa hayo maneno yote yanaenda kufanyika kwa kijiji hiki ama sublocation hii, tuone kama hii mambo ya chang'aa itakwisha.
Wakiwa na wenyeji, wanasema wako tayari kuanza maisha mapya licha ya changamoto hizo. Na ndio mabaki katika chumba hiki baada ya watu wanaoaminika kuwa kushirikiana na wagemaji pombe katika kijiji hiki kutekeleza shambulizi la kushtukiza. Wenyeji wanasema kwamba licha ya shambulizi hilo kamwe hawatatikiswa na watazidi kusaidia serikali kupigana na pombe haramu katika kijiji hiki na kote nchini. Kando na nyumba hiyo kuchomwa, wahuni hao hawakumalizia hapo. Mashamba ya wanaoshirikiana na serikali kumwaga pombe pia hayakusazwa.
Chifu ana, assistant chief ana na wadhuleti wao tunasikilia sana pamoja kumaliza pombe, ndio mahindi yetu inaharibiwa namna hii.
Watu wote wamelalamika, lakini sisi tunaendelea kuomba na tuombe kabisa huyu mtu aendelee kupata sita na watoto wake.
Wamiliki wa mashamba ya chai pia wakipata pigo hilo. Kinachowatia wasiwasi ni kwamba hawajui boma linalolengwa kwa sasa na wakora hao. Kwa mujibu wa OCPD wa Kenyenya Gomba Sebe aliyezungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, maafisa wa ujasusi wanafuatilia washukiwa, akisema kuwa karibuni watatiwa mbaroni. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.
Polisi.